Wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa, amma ba'd. Watukufu watazamaji, karibuni katika TV K.ITV Dini. Tukumbushane, tupatiane mauidha, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutazungumzia kaifa nastaqbilu Ramadhana, vipi tutaupokea na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awalan, jambo la mwanzo, nastaqbilu Ramadhana biduai, inatakikana kupokea na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa dua. Unamuomba Allah akupatie siha na afya na umri ufike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kila kitu kinaenda bimashiatillah, kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah anasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Na hizo zote ni kheri unazopata, ama jambo fulani Mwenyezi Mungu amekujalia, ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Yutihi man yasha, Allah anampatia mtakaye. Wallahu wasi'un alim, wallahu dhul fadlil azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila zilizokuwa nyingi zaidi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsu madha taksibu ghada wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui nini itachuma kesho, kesho nini itatokea, kesho mvua itanyesha ama haitonyesha, binadamu yoyote hajui, na nafsi pia haijui itafia sehemu gani ama itakufa katika position gani. Kwa jambo la mwanzo, muumini muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo yako yote, na katika kupokea na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua ndio mukhul ibada, adua silahul mu'min, adua hiya ibada, dua ndio ibada yenyewe na ndio ubongo wa ibada, ndio silaha ya mu'min. Dua yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, anasema dua inaleta manufaa katika mambo ambayo yaliyopo. Kama kuna bala ukimwomba Allah anaiondoa ile bala, na dua kama katika mambo ambayo hayapo ukimwomba Mwenyezi Mungu anayaleta. Kama kuna maradhi muombe Allah ataondoa, kama hakuna mvua muombe Mwenyezi Mungu ataleta mvua. Na jambo la pili, namna ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhana bil farhi, kwa kuleta furaha, kuonyesha furaha muumini. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akionekana ni mwingi wa furaha na akiwapatia sahaba bishara kwamba unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadhanu, imekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru mubaraku, ni mwezi wenye baraka nyingi. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyama, Mwenyezi Mungu mtukufu amefaradhisha somo alaikum, juu yenu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu samai, katika Ramadhani inafunguliwa milango ya janna. Watughlaqu fihi abwabu ljahimi, na inafungwa milango ya moto wa jahannam. Watughallu fihi maradatu shayatin, na mashaitani wote wanafungwa minyororo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lillahi fihi lailatu khairu min alfi shahr, alhasil, katika usiku huo kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtu atakayefanya ibada, kuna usiku mmoja ambao ndio usiku wa Lailatul Qadr unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani yake ni khairu, ni bora kuliko miezi 1000. Kwa mtu ambaye atakayepata Lailatul Qadr akifanya ibada, basi ni bora kuliko miezi 1000. Man hurrima khairaha, Mtume anasema atakayenyimwa khairi zake faqad hurrima, basi yeye amenyimwa. Bimaana mtu ambaye hatoipata Lailatul Qadr amenyimwa khairi nyingi zaidi. Hizi zote ni fadhail na khairi na hasanati zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini usiwe na furaha? Unasikia milango ya janna, hadithi ya Mtume anasema inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, na mashetani ambao ni adui wa binadamu wanafungwa minyororo. Kwa nini usilete furaha? Kwa jambo lingine, kuleta furaha kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuleta shukurana lillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Neema tu rabbania, Allah amekuneemesha wewe, akakujalia wewe, akawanyima watu wengi walikuwa wanatamani kuingia Ramadhani hawakuingia, lakini Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ukafika au ukiwa salama salmini na mzima wa afya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo la kuleta shukurani kwa Allah. Wakadhalika nastakbilu Ramadhana, tutaupokea na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhana, adami israfi fi waqti wa ta'am, kuacha jambo la israfu katika chakula na israfu kutumia wakati vibaya katika mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani ama usiku wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifina, kuleni na mnywe lakini msifanye israfu.
Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kufanya israfu katika kula, katika chakula na kinywaji. Sasa isiyo unapika chakula kingi na unakula kidogo, kingine unakiacha, kesho yake unaenda unatupa katika dustbin. Kuna fukara na maskini na mayatima wanakitamani kile chakula na wanakitafuta hawakipati. Wewe Allah amekuruzuku chakula, unaenda unatupa katika dustbin. Israfu. Na israfu katika wakati, isije katika Ramadhani wewe unapoteza time ya kusoma Qur'an, wewe unalala tu au unaangalia movie kuanzia asubuhi mpaka jioni, au unacheza na simu tu au game au unachati kuanzia asubuhi mpaka jioni, badala ya kutumia wakati katika ibada, kusoma Qur'ani, dhikrullah, kufanya dhikri, kutembelea wagonjwa, mambo ya kheri uyafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhana. Fastabiqul khairati wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, katika mambo ya kheri hayo watu washindane, wenye kushindana katika mambo ya kheri. Fastabiqul khairati, kimbilieni katika mambo ya kheri kwa Allah, ufanye mazuri, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine la kufanya, silatu rahmi, kuunga koo, kuwafanyia birrul walidaini, wazazi mama na baba. Unawaita ndugu zako, mnaftari pamoja, mnaongea pamoja, mnajumuika pamoja. Haya ni mambo yanatakana tuyafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jambo lingine, haki jari, tuangalie haki ya jirani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi amesisitiza sana akihusia, jamani, jirani afanyiwe haki, afanyiwe wema, jirani afanyiwe ihsani. Hasa ndio mwezi huu wa kheri, mwezi wa fadhila, mwezi wa una baraka nyingi. Tuangalie majirani. Kama una kitu mpatie jirani yako, mfanyie ihsani, mfanyie haki jirani, umwangalie jirani vizuri. Na jambo lingine, salatu tarawih, kuswali salatu tarawih na ni sunnatul muakkada, sunna ya lazima. Na sasa hivi tunaambiwa kuna kafyu na ni bora zaidi ukaiswalia nyumbani salatu tarawih. Na nini thawabu zake, jaza utapata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakayesimama qiyamu layli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iman, akiwa na imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa ihtisaba, akitarajia thawabu na jaza kutoka kwa Allah, Mtume anasema ghufira lahu, huyu mtu anasamehewa ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yote yaliyotangulia. Bimaana baada ya Ramadhani kana kwamba amezaliwa katika tumbo la mama, hana madhambi hata kidogo. Hizi ni ajr na thawabu anaipata mtu ambaye anasimama qiyamu layli, tarawih, anaswali, ambayo ni sunnatul muakkada, na ni suna ambayo inakuja mara moja katika mwaka, mwaka mzima umepita, leo ndio umeipata. Simamisha swalata tarawihi na upate fadhila na ajira ya mtu anayesimama qiyamu layli, namna kama vile alivyoahidi na kazungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo lingine, tuweke nia ya kufunga Ramadhani, kwa sababu somo ni wajibu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, enyi Waislamu, kutiba alaykum, imefaradhishwa juu yenu siyamu, kufunga, somo. Nini maana ya somo? Hiya imsaku anil muftirati mundu tuluu alfajri ila ghurubi shamsi, ni kujizuia na vitu vinavyoharibu somo, vinavyofunguza na kuvunja ile somo kuanzia jua linachomoza mpaka jua linazama. Kwa ukifunga uepukane, uache kula na kunywa, uache kusengenya, uache kusema uongo, uache jambo la namima, mambo ya kuchonganisha, mambo ya umbea na udaku, uache jambo la kula riba na kufanya na kusema uongo, na utahadhari isiyo futari yako kala katika vitu vya haramu, utakuwa unaharibu somo yako. Sasa Allah anasema kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate takwa na ucha Mungu. Kwa hii ni moja katika thamari, matunda ya somo, mtapata takwa, ucha Mungu. Na ukishapata takwa, wewe utakuwa ni mtu bora sana kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye takwa, mcha Mungu. Na takwa ndio kila kitu. Ukiwa mambo mazito, tafuta ucha Mungu, mambo yatakuwa sahali. Ukitaka riziki, tafuta ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Mtu mwenye sifa ya takwa, na katika janna pia wataingia watu wenye sifa ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa tilka aljannatu nurithu min ibadina man kana taqiya. Hizi ni thawabu na kwa hiyo za mtu mwenye nini? Mwenye takwa na nini, na faida za mtu kupata ucha Mungu. Kwa hiyo somo au mwezi mtukufu wa Ramadhani, madarasa tulitaqwa, ni madarasa inawalea watu kupata ucha Mungu. Na jambo lingine kuhimizana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema tuweke nia ya kutoa sadaka. Weka nia ya kutoa sadaka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Mtume alikuwa ni mkarimu sana na alikuwa ni mkarimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, min rihil mursal. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man fattara saima, atakayemfutarisha na kumfunguza yule mtu aliyofunga, kana lahu mithlu ajrihi, na yeye atakuwa na malipo mfano malipo yule mtu aliyofunga, ghaira annahu la yanqus min ajri saimi shay'in, lakini ghaira annahu, pasina kwamba malipo yule aliyofunga hayapungui chochote, yanabakia pale pale. Kama yule aliyofunga wewe umemfutarisha atapata 1000, wewe utapata 1000 thawabu zake, na yeye zake ziko pale pale. Hizi ni fadhaila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhaila za kufutarishana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia fukara, na tunaambiwa kuna kafyu, nunua chakula mpatie fukara, mpatie maskini, mwenyewe ajipikie nyumbani. Angalieni mayatima, angalieni aramila, wajane, muwasaidie. Ni mwezi wa hasanati, mwezi wa kheri, mwezi wa kusaidiana. Muwe ni wakarimu, na sio mpaka wewe bilionea au milionea. Hata kama una kiasi kidogo, basi mpatie fukara maskini chakula, amnunulie mwenyewe ajipikie. Kuna kheri nyingi utapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza hadithi nyingine, Mtume anasema as-saima, yule aliyofunga, tuswala alayhi malaikatu, anaombewa dua na malaika, idha ukila indahu, chakula kitapokuwa kinaliwa kwake, anawafutarisha watu, anawapatia watu chakula hata yafrahu, mpaka watakuwa wamemaliza. Au unaombewa dua na malaika wanakuombea dua, wewe unapatia futari kwa watu. Kadhalika nastakbilu Ramadhana, tunapokea mwezi mtukufu wa Ramadhana. Anasema ziyaratul marid, watembeleeni wagonjwa, majirani. Kama unasikia jirani yako ni mgonjwa, mtembelee hospitali, mustashfa, imshi hunaka, tembea hospitalini, watembelee wagonjwa, kuna kheri nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atasema, ya bani adam, ewe mwanadamu, maritu falam ta'uduni, nilikuwa mgonjwa hujanitembelea. Qala, atasema yule mwanadamu, ya rabbi kaifa a'uduka, vipi nitakutembelea, wa anta rabbul alamin, na wewe ndio mola wa viumbe vyote. Qala, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, ama alimta, je, haujajua anna abdi fulani, kwamba mja wangu fulani maridha, alikuwa mgonjwa, wala mtauduhu, na hujamtembelea.